Haleluya. Kuna samaki aina ya kamongo, mnafahamu? Hey, wale mimi nakulaga wale. Tukiwa na baba wa nyumba tunawapenda sana. Sasa asili ya wale wakoje? Asili ya wale inapofikia muda wa wakati wa kiangazi, maji yanapokuwa kikauka, asili yake huwa linafanyaje? Huwa linafuata, linaenda linashuka kwenye tope, yani linachimba. Lile hoga ni kama linachimba kabisa shimo. Yule ni tofauti na kambale. Kambale maji yakikauka ni kama huwa wanakufa kabisa pale, si sawa? Ila yule sio rahisi, si sawa? Na hata kambale. Haleluya. Sasa anashuka chini, anafuata maji. Lakini kuna sasa akishashuka baadaye hawezi kurudi juu kwa sababu maji hamna mpaka maji atakapokuja. Sasa kuna wakati anaanza kusikia njaa. Akishasikia njaa na yuko pale, anaanza kujia mkia. Sasa alikuwa ni mrefu, anaenda anakuwa anakula, anajila mkia, anaenda anakuwa mfupi, anajila tu mkia, ule mkia unakuwa mfupi. Yeye anafikiri kwamba anakula vingine vingine, kumbe anajila mwenyewe mkia. Kwa hiyo ndio wewe kupigana mama, maana yake unajila mkia wako, unafikiri kwamba uko unasonga mbele, uko unakomoa, kumbe unaenda unakuwa mfupi tu. Unapopigana mama, baadaye unafikiri kwa maana mwingine anajua kwamba baba nikimpiga mama kofi labda itafanyika, itaonekana ni kana kwamba yani safari yake itakuwa ni ya kwenda mbele. Kumbe kupigana na mke sio kwenda mbele, ni kujirudisha nyuma kiokovu na ni kujitia aibu. Haleluya! Unajitia aibu mbele za Mungu, unajitia aibu mbele za kanisa, unajitia aibu mbele za watoto wako, unajitia aibu mbele za wazazi wenu, unajitia aibu. Kote mnaweka aibu, mmejia mkia. Ulikuwa na nguvu ya kuomba, nguvu inapotea. Leo na kesho unapata shida ambayo ungeikemea ikaondoka, haiendi kwa sababu uwezo wa kuomba hauna, kwa sababu za akili zako ni mbaya. Najua kuna matatizo mengine yanatujia nyumbani, hata ukiyafukuza tu yenyewe tu anakubali, anatoka, anasema tuna kama amekaa vizuri na Mungu. Nikwambia tu nyie hatuwataki. Sasa mmekaa vibaya, matatizo yanakuja, natembeza kutwa nzima kama zile barua kule shuleni kule. Wao wanapenda kuimba kwamba sijui huyo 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 ni mjinga kabisa. Mnafahamu wimbo? Barua ikija naitembeza kutwa, ndio unakuwa ni mjinga. Tatizo dogo nalitembeza kutwa. Nisaidieni, nisaidieni. Nisaidieni. Wewe hauna mikono, wewe hauna mdomo, omba. Nani mwenye mdomo na nani hana mdomo? Omba na wewe. Huwezi kuomba kwa sababu wewe umekalia, yani tabia zako, asili zako hazifanani na kuomba. Haleluya. Ndio maana unahangaika. Kwa hiyo ninaposema kwamba tutunze wokovu, nina maana ya kwamba mwisho wa siku kesho tukionewa na lolote tuwe na uwezo wa kukemea. Amen. Kuna wakati mchungaji anasafiri anaondoka. Kuna wakati matatizo yanakuja usiku manane. Unapiga simu, simu mchungaji haipatikani. Unapiga simu mchungaji, simu yako hapokei. Utaamka saa 8. Mwisho kuamka vitakushinda, utaamua tu kukaa hivyo hivyo kwamba basi wewe hivi hivi, mwisho wa siku unatengeneza shida. Umauti unamchukua mtu huyo. Leti kana kwamba ungesimama na kuomba ungemsaidia. Sasa kuomba huombi. Tukikuuliza nini eti sio karama yangu. Sasa ni karama ya nani? Mimi sikuitiwa hivi. Nani sasa aliitiwa hivi na nani hakuitiwa hivi? Nani alikwambia kwamba wewe hauwezi kuomba? Huwezi kuomba kwa sababu ya maisha unayoishi. Haleluya. Lakini ukiishi vizuri na Mungu utaomba. Haina kwamba mimi nina karama, sina karama, utaomba. Karama ni kukaa vizuri na Mungu, sema amen. Karama ni kukaa vizuri na Mungu. Haleluya. Ukikaa vizuri na Mungu hata kama hujui kuomba, mtu akija ukimwambia nisimamie, akisha kusimamia tu anafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia nisimamie, akisha kusimamia tu anafunguliwa. Au niite mtu hapa nimwambie nisimamie wote. Bwana Yesu asifiwe. Akinisimamia tu anafunguliwa. Hapa sasa naanza kujiuliza, sasa je, ni nini kimetumika? Ni vile tulivyokaa na Mungu. Lakini kama tungelikuwa mbali na Mungu, tungelikuwa mbali na uso wa Mungu, Hata kama tungeomba watu wasingefunguliwa. Kwa hiyo hawafunguliwi watu kwa sababu tuna karama. Amen. Watu hawafunguliwi kwa sababu tuna karama. Hapana. Watu wanafunguliwa kwa sababu tunamwabudu Mungu, tumekaa vizuri na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo yote anayekaa vizuri na Mungu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Na kujua kwamba una karama au hauna karama, hauwezi ukajijua kama hujakaa vizuri na Mungu. Ili kujijua kwamba mimi nina karama au sina karama, kaa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Siku moja Mungu akanionyesha, alikuwa ananifundisha kuomba. Roho wa Mungu alikuwa ananifundisha kuomba. Ile ilikuwa ni kwenye ndoto. Sasa nikaona nimesimama na mtu mmoja, mimi niko hivi naye yuko hivi. Wakatupa mgonjwa mmoja, wakatuambia kwamba muombe mgonjwa huyo. Sasa yule mimi nilipokuwa nikimwombea yule mgonjwa, nikawa naona mgonjwa anafunguliwa ndio, lakini ni kwa shida. Haleluya. Anafunguliwa ndio, lakini ni kwa shida. Yule wa pili niliyekuwa nikimwona alikuwa akifanya hivi, yule mgonjwa ni kama amepigwa maji ya moto. Yaani akifanya hivi mkono roho, yaani ni kama amemwagiwa maji ya moto. Alafu ananiambia omba na wewe, nikiomba mimi anafunguliwa, lakini ni kwa shida. Sasa nikauliza kwenye ndoto, hii maana yake nini? Nikaambiwa unatakiwa utafute nguvu kama hii. Sema amen. Sema amen. Nikaambiwa hiyo sio nguvu. Ambapo wakati mwingine sasa mbona nimemtoa? Lakini nikaambiwa sio nguvu. Haleluya.
Amen.
Bado haujaomba nguvu, unaiona nguvu unatakiwa uitafute. Haleluya.
Amen.
Sasa kwa nini hakuniambia kwamba karama yako inatakiwa iwe hivi? Inaniambia tafuta nguvu kama hii. Tafuta. Kwa hiyo nguvu tunatafuta. Tunaitafuta. Haitutafuti sisi, ndio tunaitafuta. Karama tunazitafuta. Haleluya. Haleluya. Mazuri tunayatafuta. Usikae tu kwamba mimi nina karama, haiwezekani. Haiwezekani. Karama inachochewa. Karama inafufuliwa. Haleluya. Karama inafufuliwa. Na ili kujijua kama una karama, ni lazima ubadilishe mfumo wa maisha. Uanze kuishi maisha ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Magomvi kwako iwe mwiko. Sehemu kubwa jipe roho ya ibada. Sasa ibadani penyewe unakuja, nilikuwa nasema mnakuja paka mwema ni mbovu. Ndio tunaona kanisani. Paka mwema ni mbovu. Kwamba hii Elizabeth, paka mwema ni mbovu. Hamna. Haleluya. Siabudu Mungu sio paka wema ni mbovu. Tumika. Tumika. Haleluya. Tumika. Tumika. Tumikeni. Mtumikieni Mungu. Nikasema kwamba somo kulinda wokovu. Tunalinda mipaka mashamba yetu kwa nguvu. Tunalinda biashara zetu kwa nguvu. Yaani mtu ukiingia kwenye mpaka wa nyumba yake, yani ukiingia hata chembe moja ya sio hatua ya huu mguu, hakati mahakamani. Mahakamani hakati. Ukiingia kwenye shamba lake, yani huu mguu mmoja huu mguu sio hatua hivi. Ukiingia hatua anaweza akafa kabisa. Yaani akikukuta umemwingilia hatua hivi, anaweza akafa kabisa. Huu mguu huu mmoja huu anashinda mahakamani.
Lakini kwenye wokovu mnapo